Hapa nipo Casablanca, Morocco, na ni katika hoteli ambayo Simba Sports Club wamefikia tayari. Makundi yote mawili yamekwisha wasili, kwa maana ya kundi la kwanza lililokuwa na wachezaji na baadhi ya viongozi kutoka benchi la ufundi, lakini pia hapo jana ama usiku wa kuamkia hii leo kundi la pili limewasili likiwa limeambatana na CEO wa kikosi hicho, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, na ndiye ambaye anaungana naye muda huu. Jina langu ni Kennedy Moses. Semaji, uko vizuri?
Alhamdulillah, niko sasa, niko vizuri sana.
Haya bwana, mtu wa kwanza kuwa na title ya meneja wa habari na mawasiliano wa club bana, safi.
Niko vizuri.
Bana, hali ya kikosi ikoje kuelekea mchezo, kwa sababu sasa hivi tunahesabu zimesalia saa chache sana?
Ya, hali ya kikosi ni nzuri tena nzuri alafu nzuri tena, yaani baada ya kwenye uzuri ikafikia kuwa nzuri zaidi. Maujud Waarabu wanasema hivyo. Kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji kundi la kwanza ambalo liliwasili hapa siku ya Jumanne ambalo lilikuwa na wachezaji pamoja na technical staff walifika Jumanne, jana wakapumzika mchana kutwa na jioni wakafanya mazoezi, na lengo letu lilikuwa ni kuwapatia wachezaji enough time ya kupumzika ili wakifanya mazoezi mwili unawe umerudi katika hali yake. Kundi la pili ambalo lilikuwa na wachezaji wanne, Moses Phiri, Nasoro Kapama, Gadiel Michael pamoja na Ali Ahmed Feruzi, wenyewe wamewasili jana majira ya saa 3 sawa na saa 5 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania, na wenyewe muda huo wamepumzika. Jioni ya leo watafanya mazoezi kundi lote kwa pamoja sasa kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu wa kesho Ijumaa dhidi ya Wydad Casablanca, na mechi itakuwa ni majira ya saa 2 usiku kwa saa za hapa Morocco, sawa na saa 4 kwa saa za nyumbani Tanzania.
Pengine so far mpaka sasa hivi updates zozote kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana, majeruhi, kwa sababu mara ya mwisho kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwenye michezo. Leo itakuwaje na wachezaji wepi na wepi watakosekana kwenye michezo ya kuelekea hapo kesho?
Kwanza wale ambao tumekuja nao huku wote ni wazima, hakuna mgonjwa hata mmoja. Wenye majeruhi, wagonjwa wote tumewaacha Dar es Salaam. Tumemwacha Ismail Sawadogo, tumemwacha Aishi Salum Manula, tumemwacha Mohamed Ouattara, tumemwacha Augustine Okrah, lakini wengine wote waliosalia ambao tuna uhakika na utimamu wao wa mwili tumekuja nao hapa Morocco kwenye vita yetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Kwa so far kwenye pande labda la upande wa mlinda mlango hii leo tutarajie kama kawaida Salim Ali ama Beno?
Mwalimu ataamua nani atadaka huo mchezo, lakini kwa kufuata ule ushahidi wa kimazingira, yani circumstantial evidence ama circumstantial situation, yani mtiririko wa kimazingira, unaona kabisa Ally Salim ataendelea kudaka. Amedaka mechi ya mwisho ya dabi, amedaka vizuri, clean sheet super. Amedaka mechi ya Wydad, clean sheet, na unaona kabisa kama amefanya vizuri katika mechi mbili kubwa, manake anastahili kuendelea kuaminiwa kwa sababu tayari ana ile confidence kwamba I am a good, I am a super. Sasa mwalimu anaweza akaamua, of course, akafanya surprise nyingine akamtia Beno, sababu Beno ni mzuri zaidi hasa kwenye mechi kama hiyo. Kwa hiyo ni swala la mwalimu tu kuamua nani adake, lakini vile vile tumekuja na Ali Ahmed Feruz Teru, nimesema tena Ali Feruz Teru ambaye ni mlinda mlango namba 4 ndani ya Simba Sports Club. Kwa hapa anakuwa ni mlinda mlango namba 3. Beno Ali, alafu kwa mwalimu anaweza akaamua tu bana, Wydad hawa wacha niwekee Ali Feruzi hapo.
So far mpaka sasa hivi najua umezungumza na walimu na mmekaa vikao kadhaa. Wachezaji wanaozungumziaje mchezo, wamejiandaa vipi, lakini pia technical bench wanaozungumzia vipi mchezo huo mkondo wa pili?
Sijawahi kuona useriousness wa Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo kama safari hii. Bahati mbaya wewe ndo mara ya kwanza unasafiri na mnyama, lakini piga picha yako Costa anaweza kukupa experience zaidi. Safari hii watu wako serious kweli kweli, yani kana kwamba tunakwenda kwenye mechi ya mwisho ya maisha yetu, kwamba mkifungwa basi timu inafia hapo. Sasa watu wanaohitaji sana huu mchezo, wachezaji hawazungumzi maneno mengi, wanakuambia tunautaka mchezo. Na kwa nini watu wanataka sana huu mchezo? Hii ni mechi ambayo inatutoa Simba Kutoka kwenye eneo moja dogo kwenda kwenye eneo kubwa. Ukimfunga na kumtoa Wydad Casablanca, heshima ya Simba itaongezeka maradufu. Na in fact na hicho kitu ambacho Simba tunataka kuona, yani Simba nataka ukizungumzia Al Ahly, uzito ambao unaozungumzia Al Ahly ndio uzito ambao na Simba inataka izungumziwe kwa uzito huo. Na ili upate hiyo status sasa lazima ufunge Wydad. Ukimfunga Wydad, heshima ya Simba itapaa maradufu. Yani tutakuwa tukikatiza hapa mitaa ya Afrika tunavimba kwamba we are Simba Sports Club, tumemtoa Wydad, nani mwingine anatusumbua?
Haya, kwa ufupi, pengine kwa ufupi sana tukiwa tunamalizia, nimeona uko njiani wakati tunapita, watu wengi wanaizungumzia Simba Sports Club, ile inawapa picha gani kuelekea game ya leo?
Ukubwa wetu ni ile brand ambayo tumeitengeneza. Tuna nguvu sana kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni ubora wa wachezaji unatutangaza the global.
Sekunde 30, una kipi cha kuambia Watanzania hasa mashabiki wa Simba kuelekea game ya kesho?
Mashabiki wa Simba tujikite zaidi kwenye dua. Dua ni muhimu. Yeyote amtegemeaye Bwana hawezi kumwangusha. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, atubebe. Mengine yote yaliyobakia, wakina Kibudi, wakina Chama, wakina Kapombe, wakina Ally Salim watakwenda kumaliza kazi. Tuko tayari.
Haya bana, pamoja na yote, semaji mwisho wa siku amemaliza na Mungu, uko vizuri?
Ah, niko sawa.
Bana, shukrani sana, tutaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Casablanca kuelekea mchezo kati ya Wydad dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo wa mkondo wa kwanza mnyama alimpasua mtu goli 1-0 Benjamin Mkapa. Hapo kesho tutajua ni nani anakwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali. Asante, uwe na wakati mwema.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.